Hata hiyo nusra yenyewe ambayo Waislamu wanawataka Waislamu wenzao iwafikie huko waliko wanapopata dhulma, huko wanapodhulumiwa, lao Waislamu nusra hiyo na hiyo iza Waislamu wataitafuta kwa njia ambazo ndani kuna maasi, wataitafuta kwa njia ambazo ndani kuna ikhtilat, waume na wake wamechanganyika pamoja. Wanatafuta nusra kwa ndugu zao Waislamu wanaodhulumiwa. Wanawake lao watatoka bila ya hijab, watatoka bila ya sheria ya Kiislamu, watatoka hali ya sufur wa tabarruj, maasiya lillahi azza wa jal, kaifa yunsarun?
Panapotokea kama mambo haya, utasikia mambo mengi yanatangazwa katika mitandao. Leo tutafanya kadhaa, leo tutafanya kadhaa, na ikatangazwa ulimwengu mzima tufanye kadhaa. Sual, haya ndiyo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona tunajitafutilia sisi maangamivu? Mbona tunajitafutilia sisi kujipeleka katika shida zizidi kwa sababu ya kukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ulikuwa ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Panapotokea shida na taabu na mitihani kama haya tunayoyaona, awalan aliltijau ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala bidua, kwa dua nje ya sala na katika ahwali zote, katika hali zote, fi tariq, fi albayt, fi almasjid, fi kulli makan, taltadiu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fi ghazwati Badr, katika vita vya kwanza vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kupambaukia siku ile ya vita, alayhi salatu wassalam, qama min al-layl fama nama sallallahu alaihi wasallam. Usiku kupambaukia vita tarehe 17 ya Ramadhani, usiku wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikesha, ma nam, yajtahidu ila Allah azza wa jalla bid-du'a hatta saqata athiyabu min ala katifihi alayhi salatu wassalam min shiddati du'aihi wa tadarru'ihi ila Allah jalla wa ala, mpaka ile nguo alikuwa ameweka juu ya mabega kwa kuinua mikono sana na kuomba inaanguka chini. Abu Bakr radhiallahu anhu amwambia, ashfiq ala nafsika ya Rasulullah, jihurumie nafsi yako, tushaona alama za nasri iko. Lakini maa dhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam ma taraka badla al-asbab, hakuacha kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala.